Na tunawaambia wale wanaume ambao mabakhili kabisa, hawaioni jitihada ya wake zao. Kuna wanawake wana jitihada kweli kweli, hodari, amuone mume anampokea, amuone mume yuko katika hali mbaya, anamwacha mtoto, anamshughulikia mume. Akikaa mume anakula, basi japo kama mwanamke kashakula, hukaa naye pale akadofioa dofioa hivi, anamtolea mwiba. Haya ndio mapenzi bwana, mwiba ule uko japo wadagaa, utamwona mwanamke alhamdulillah, mashallah, mpaka inafika anajitoga kwa mwiba ule anamtolea mumewe, anajitoga. Mume wangu nimejitoga. Tena mume hata pole namshinda. Unajua wakati mwingine ndani ya mambo ya ndoa kuna mambo kama ya utoto. Ha, pole eh? Basi na yule anakuwa anaona raha. Lakini umejitoga, si kwa umbea wako, kwani nimekuambia unitolee miba mimi? Mimi siku zote hapa mimi na haraka saa hizi, umekuja hapa unanizonga ati unanitolea miba. Hebu ondoka, ondoka, ondoka. Halijui kupendwa maskini. Hana lake jambo. Kwa hivyo anajua hapa akija mwenziwe viasumini na nini na nini na nini, bwana anang'ara na nini nini, vipasi kidogo namna hiyo, bwana anatoka anachekiwa kwanza. Mtu anachekiwa utafikiri gari bwana, ndio. Hawajapata raha waume zetu bwana, baadhi yao wanotoka tu wakakupuka tu. Viatu japo vya yebo yebo mwanamke anavichukua anavikosha. Vya yebo yebo, viatu vya mume wangu hivi. Anavisugua raha kwa sabuni kwichi kwichi ya shilingi 100 tu. Kwichi kwichi kwichi. Vikivaa angalau kidogo yebo yebo bwana kidogo hivyo hivyo. Sio tena nishavisafisha ushantilia tena tope. Siyawezi, uyawezi kaa pembeni, wanakuja njiani anayaweza. Utatoa macho kama matunguli. Upo tu. Tuko wapi? Tunafanya nini? Tunakwenda wapi? Enyi waumini wenzangu, tukumbukeni neema alizotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Tutakuwa tayari inshallah. Mwenyezi Mungu shuhudia kwamba sisi tunazitaka neema zako, na shuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumekubali neema hizo, na Mwenyezi Mungu tuthibitishie tuweze kutekeleza katika njia ya haki. Tulinde ya Rabbi, wewe ndo mlinzi ambaye unalinda waja. Ya Rabbi, wewe ndo unaofanya kila jambo lisilowezekana kwako wewe ya Rabbi. Ukitaka liwezekane litawezekana kwako wewe ya Rabbi. Ukiamua hili basi hakuna ambaye atatia mkono wake likawezekana. Wewe ndiye Mola wetu ya Rabbi. Tunakuomba tuongoze katika njia ya haki, tupate kizazi kizuri kisicho mashaka,